Bwana mwana Yanga huyu leo mtani wake amepata matokeo kwa Mkapa, labda kuna kitu gani ambaye atakizungumzia hapa? Bwana, inakuwaje?
Bana fresh kabisa.
Kama kawaida leo mnapata matokeo ndugu.
Poa poa, mambo vipi baba? Leo wamepata matokeo makolo, lakini wamepata matokeo katika mazingira ya kubebwa. Tumeangalia ile mechi pale. Mimi nimeshangaa sana kweli, maisha sasa hivi yanaenda spidi. Sijategemea kama itafika wakati Simba watakuwa wanafurahia penati. Goli la penati wanashangilia vigoma kama vile wamechukua ubingwa. Hii ni hali mbaya sana iliyowakuta Simba msimu huu. Ndio kitu ninachoweza kusema.
Kwa hiyo wanasema kama hii goli hii kwa wewe kwa upande wako unaihitaji ya leo.
Hii goli wamebebwa, sio penati halali. Kila mtu kaangalia, ile ilikuwa ni follow ya kawaida kabisa. Ukiangalia wamshukuru sana refari. Refari alikuwa upande wao. Mechi inachezwa, wachezaji wawili wameshapewa kadi ya njano, mabeki tena, kapewa kadi ya njano Yondani, kapewa kadi ya njano Makapu. Wao nadhani pale kuna nini kitakachoendelea. Kwa hiyo wachezaji wamecheza katika tension ya kawaida, ni follow ya kawaida, lakini refari katenga penati. Basi washukuru, wamefluku, wamepata goli. Ndio hali walionayo kwa sasa. Hawana kitu cha kufanya tena uwanjani. Tena washukuru kwamba mechi yangu mimi na wao iko mbali sana. Na tungekutana nao katika weekend badala Azamu ingekuwa wao. Yaani tungewafunga goli nyingi sana.
Lakini Simba ndio gari linaanza kuwaka. Huoni kama moto ndio unaanza hivi baada ya kushinda mechi ya leo?
Nakwambia kama moto unawaka, waombe TFF tuitoe ile mechi sisi na Azam tarehe 30 tucheze na wao. Kama wanajeuri, kama moto umewaka, tuitoe Azam pale tarehe 30 tucheze na wao. Waone tutakavyoaibisha katika mji huu wa Dar es Salaam.
Mashabiki wa Simba wanasema kwamba Yanga huwa anaanza hivi hivi, lakini baadaye Simba anakuja kuchukua ubingwa. Sasa unaona Simba leo ameshinda leo. Watu wanazungumzia kama Yanga anaweza akaja kubolonga katikati, Simba akaongoza ligi tena, akaja kuchukua ubingwa kwa mara ya tano mfululizo.
Hizo ni ndoto wanazoishi nazo. Unajua Simba wanakuwa wanaishi kwa maneno wanayoyafikiria wao. Wanasema mengi, wanabadili misemo. Kuna msemo mwingine walisema sisi dakika 45 za kipindi cha pili tunakata upepo. Sasa hivi tena wanasema sisi tunaanza hivi hivi, hatimaye mbele tuna. Kwa hiyo ni maneno wanayosema. Mimi ninachosema ni kwamba safari hii Yanga ndo tayari sisi tulishaliwasha gari, kila mechi kwetu ni fainali. Kila mechi kwetu ni fainali na hakuna utani tena. Yanga sasa hivi hauji kuangalia magoli. Unakuja kuangalia mpira starehe. Sasa hivi tunacheza mpira starehe. Yaani ni weekend, mechi ya Yanga tunaifanya kwetu kama weekend. Tunakuja out kama tulivyoambiwa na Haji Manara, tunakuja out. Tunakuja kuangalia starehe. Yanga sasa inacheza mpira starehe. Kama unataka starehe, njoo mechi yote ya Yanga.
Wewe mpira wa mtani wako umeuangalia leo, labda unaizungumziaje Simba leo ilivyocheza?
Simba sio leo tu, Simba msimu huu mzima ndo mchezo wake. Simba haina timu. Simba imefanya mambo blanda sana. Imeuza wachezaji wawili kasajili 8 kwa hela za wachezaji wawili. Wewe huwezi kuuza wachezaji wawili kwa hela ile ile afu ukachukua wachezaji 8. Yaani hapo umeleta tu siasa kwenye boli. Kwa sababu gani? Umeuza kitu cha thamani ukanunua vitu visivyo na thamani vingi vingi ili mradi tu bado uonekane una vitu vingi. Ndio mchezo Simba waliowadanganya mashabiki wao. Na ndio maana wanaitwa makolo.
Kwa hiyo utakuwa useme kwamba Simba mwaka huu hakuna chochote atakifanya.
Hakuna atakachokifanya, hakuna atakachokifanya. Kacheza michezo mitatu ana pointi 7. Mimi nina pointi 9. Kwa hiyo mimi ndo nimeliwasha gari. Kila mechi kwangu ni fainali.
Lakini umeona leo ndani hapa Polisi Tanzania ndo wanaongoza ligi. Umeona leo watu wamecheza mpira mwingi sana.
Polisi Tanzania ndo wamecheza mpira, Simba hawajacheza mpira wote. Simba wamefluku tu hiyo tu wakapata penati wakanani. Mpira tumeangalia. Simba walibanwa kweli kweli. Unaona Onyango alichokuwa anafanya. Wakimshtua tu kidogo ameanguka, mtoto anapita. Polisi wako vizuri. Polisi leo wameonewa tu na refari. Hiyo iko wazi.
Sasa wewe leo ulikuja kumwangalia Simba ama Polisi?
Mimi nilikuja kuangalia wote, ila nilikuwa naishabikia Polisi. Kwa sababu nilikuwa najua Polisi, kwa sababu Polisi kacheza mechi zote nimezifuatilia. Polisi iko vizuri, inacheza mpira mzuri. Ndio maana nilikuja kumsupport Polisi.
Kwa hiyo leo umeumia sana.
Nimeumia lakini sio sana kwa sababu wamesaidiwa na wao. Unajua Simba ni mtoto mkiwa sasa hivi. Yani mtoto yatima. Baba zake wanagombana, mama zake wanagombana, baba kahama nyumba, mama naye anakaribia kuondoka. Sasa kwa hiyo amebaki ana namna. Mwalimu wake naye ameondoka. Kwa hiyo Simba ni yatima, nimekuja tu kama kumchangia katika mapato yake. Maana hawana hela tena sasa hivi.
Bwana shukrani. Vipi?
Niambie ndugu yangu.
Shabiki wa Yanga.
Kindakindaki.
Plateau United.
Ai ni wale waliokujaga lakini hao ni wale waliokujaga kipindi kile Simba ya moto. Sio Simba ya sasa hivi.
Hawa walicheza na Simba hawa.
Walichezea.
Walikupa kipindi kile.
Hii nilinunua ndugu yangu.
Ulinunua kuwa support Plateau.
Kwa support. Mimi timu yote inakuja kucheza Simba lazima ni support.
Kwa hiyo ile ya juzi pia ulisupport.
Ile ya juzi niliwa support ndio.
Jezi yao unayo?
Jezi wale sikuipata.
Kwa nini sasa?
Wale sio maarufu sana kwa jezi.
Au jezi yao haifanani na hii.
Wale sio maarufu sana.
Haifanani na hii jezi yao.
Wale sio maarufu kwanza sana, ndio maana jezi zao hazijapatikana. Unavyocheza na timu yote inayokuja na cheza timu za Tanzania kama TP Mazembe inaweza kupata jezi, AS Vita, lakini kuna timu zile ndogo ndogo. Unajua ile timu ni ndogo, imeanzishwa mwaka 2016 kama sikosei. Kwa hiyo ni timu ambayo bado haijawa maarufu.
Inasemekana washabiki wa Yanga leo wana kitete baada ya Simba kupata goli moja, wana wasiwasi kama huyu jamaa anaanza gari linaanza kuwaka hivi.
Hatuna wasiwasi kwa sababu gani brother? Angalia mpira aliocheza Simba leo. Angalia mechi ya kwanza aliocheza na Biashara, walisare. Wamekuja wamecheza mechi ya pili na Dodoma. Ile mechi tuliangalia wote. Yaani walishikwa kiasi sawa sawa mpaka kadi nyekundu wakapata goli moja. Wamekuja kucheza, wakatoka wakaenda kucheza mechi na hawa Makirikiri wakapata goli mbili za kuotea, ni haraka haraka wachezaji wenyewe mchezo kuanzia pale dakika ya 5 mpaka dakika ya 90 hawajapata goli. Sawa, wamekuja hapa Tanzania, wamerudi nyumbani. Sawa, wamecheza tena na wale Plateau. Sawa, wamecheza mpira, lakini mpira huu tumeuona. Sasa sio Simba ile ambayo sisi tumeizoea. Matokeo yake wamechezea kichapo nyumbani. Wamekuja leo wamecheza na Polisi Tanzania. Mchezo tumeuona wote Simba wanavyocheza. Simba hii ya msimu na msimu uliopita ni timu tofauti kabisa. Yaani labda tuombe Mungu, waombe Mungu yani Yanga asimzidi pointi nyingi dirisha dogo asajili, lakini mpaka dirisha dogo lipite lifike aje kusajili Simba, yuko sisi tutakuwa mbali sana. Ukiangalia mpira aliocheza leo ndugu yangu, wachezaji wako slow sana. Hawana kikosi. Yani Simba katika wachezaji wote waliosajili, mchezaji ambao wamepata mchezaji mmoja Kanute tu, lakini wengine wote Inonga hamna kitu.
Hata Inonga hamna kitu.
Yule beki bwana.
Beki bora Kongo.
Beki bora wapi babu?
Kongo kumetoka wachezaji ambao wako Yanga, kwa hiyo wale wengine hawakuonekana wale.
Hakuna kitu kule brother. Ingekuwa beki bora wasingechezea tatu juzi hapa.
Kwa hiyo ligi ya Kongo ambayo mmeenda kuchukua nyewe wachezaji kwa Krishney, hohe hahe.
Angalia si wachezaji
Sasa Yanga ndo kuna wachezaji wengi wa Kongo pale.
tumechukua mchezaji wapi? Tumechukua AS Vita. Ukizungumzia vilabu vikubwa Kongo unazungumzia TP Mazembe, AS Vita. Sawa. Huwezi kuzungumzia Motema Pembe, huwezi kuzungumzia sijui nini timu nyingine.
Beki bora wa ligi nzima ya Kongo.
Unaweza ukawa bora ukaja hapo ukafeli. Tuliona walikuja wachezaji kibao hapa, lakini
Kwa hiyo wataka kusema wachezaji wa Kongo Krishney.
wachezaji wa Kongo kwa Simba hawajapata mchezaji. Tukija kwenye mchezo tuende kwenye mchezo wa leo wa Simba. Simba mpira sasa hivi umekufa kabisa. Simba hii ambayo tulikuwa tunazoea akija mtu atoke kwa Mkapa ni Simba ile ya kina Luiz, ya kina Chama. Sasa msimu huu Simba hawana timu. Kocha kuwashauri wale ni watani zetu. Hakuna Yanga bila Simba, wala hakuna Simba bila Yanga. Waombe Mungu tu wasikose pointi nyingi mzunguko wa kwanza. Alafu mzunguko wa pili wasajili. Ukiangalia mbele pale hawana kitu, wana Boko, wana Kagere, wana nani huyo? Mugalu. Alafu brother, katika mpira kwa timu wachezaji wetu wa Afrika, mchezaji kudumu kwenye kiwango bora misimu minne ni vigumu sana. Labda kwa wenzetu tunaangalia Simba, tumeangalia Simba wana pale nyuma wana wachezaji karibia watatu tuseme, ambao misimu minne panga pangua kosi ya kwanza hawatoki. Aishi Manula, Shabalala, Kapombe hapa katikati wanapishana. Au panga pangua misimu minne kosi ya kwanza wafanyaje? Hawatoki. Kwa wachezaji wanachoka. Ukimwangalia Shabalala ameshachoka sasa hivi.
Kwa wachezaji wa Simba wamechoka.
Wamechoka. Kwa ni wakati sasa Simba nao kujaribu wachezaji ambao waliowasajili. Ukimwangalia kama mchezaji alimsajili kwa mbwembwe yule dogo Gadiel Michael, mchezaji mzuri sana, lakini ukiangalia wamemweka benchi. Kwa hiyo Simba sasa hivi wakubali wachezaji ambao unajua walikuwa hawana kocha mwenye CV. Unajua yule kocha wao aliondoka Gomez alikuwa sio kocha, kwa sababu ukiangalia hata Simba alikuta Simba imeingia makundi, alikuta Simba ya moto. Simba hii, Simba ile hata ukipewa unapanga kikosi unapata matokeo. Simba ile lakini sio Simba hii. Lakini Simba hii ya sasa hivi hata ungeleta Mourinho, Simba kwa wachezaji waliokuwa nao wamesajili wachezaji wa ovyo. Unauza wachezaji wawili, unaweza kusajili wachezaji nane ndugu yangu. Huoni kama umefeli sana ndugu yangu? Kwa hiyo cha kuwasaidia ndugu zetu watani wetu, waombe Mungu tu dirisha dogo, wafanye usajili, watafute wachezaji wenye level kuchezea ya Simba kama Yanga.
Kama wa Yanga.
Yes, Yanga tumetafuta. Unaona tumefeli, tumesajili, tumefanya usajili misimu minne. Kila usajili tunafeli. Usajili wa kwanza tumewaleta wakina nani wale? Kabla wakina Sapong, tulileta wachezaji hapa wakafeli, wakina Molinga. Tukaja tukaleta wachezaji wengine wamefeli, lakini msimu huu umeona wachezaji Yanga waliosajili, wachezaji wenye viwango. Ukiangalia pale katikati kuna Aucho, kuna Bangala. Hem, niambie hapo, sio benchi anakaa jukwani Mukoko Tonombe. Hem, niambie Yanga hii ya msimu huu, bwana, mbona burudani? Yaani unaambiwa unaambiwaje brother?
Bana, shukrani sana.
Unaambiwaje brother? Yaani ni bora kuja uwanjani kuiangalia Yanga inavyocheza kuliko kuangalia picha za ngono. Amini usiamini.